Yeah, guys, let us pray first so that we may receive the Lord. Our Heavenly Father, I come to you in this evening. I just want to come and thank you, Father. May you bless my fans, Father. May you bless everyone watching this video, Father. May you bless everyone that is involved in this country, Father, who's watching me and is getting inspiration through my videos, Father. So, Father, as I come to you, Father, I come with sad news that, Father, we've been receiving a lot of sad news in Kenya, Father. We've been receiving today, Father, we went and rescued a kid that I'm not so happy with what's happening in the country so far, Father. And I just want to thank you so much, Father, for the gift of life and every fan who is here, Father. And I just want to come and thank you so much. And in Jesus' name I pray and believe. Amen. So guys, thank you, thank you. Unajua ukiwa umefunga macho alafu ufungue na kuchapwa na hiyo light huwa ni kama nimeamka asubuhi. So guys, today I have some news that maybe I wanted to share. Maybe some of you have seen the video. Some of you have not seen, maybe after this video go and watch it. It's just rescued a kid na vile mnaona hapa hivi penye niko tumempeleka hospitali. I don't know what will happen. Sijui kenye ita happen. Tumempeleka huko na alikuwa ameumia mguu, alikuwa ameumia mguu, sijui alikuwa na mtoto, alikuwa amechukua zile pipes ni kama mfumo. Unajua ile pipes zenye ukienda kudonate damu anakuwekeanga. Watu wengi wanajua zile sindano ama wale wamewekewa maji wanazijua. Alikuwa amewekewa anatolewa kwa mguu damu. So imekuwa very sad. Yeah, that's what's happening. That's what imefanya leo guys. Ni vile tu nimetoka huko na kina Kolo, nimesema tu kai, what will happen? Mimi sijui what will happen anymore because what is happening in the country si ya kufurahisha guys. So mimi nilikuwa tu nimekuja tu hapa na to bring just you a statement and maybe just give you some things maybe in your life, in the life of the video I'll be reading the comments and maybe knowing where wanataka tujue aje, Because hizi killings zenye zinaendelea, kama the other day tumepata mwili tatu unidentified, eh? Sasa hatujui kama hiyo mwili, hizo mwili ziko hapo wote wanaenda kufanya postmortem. Kwa wale wanajua postmortem ndio tuweze kujua, tu identify ni yani. Kuna moja hapo ya JOHNTE. Tunasikia bado kuna rafiki yetu tena mwingine hayuko. Sija confirm ndio maana sitaki kumtaja. Rafiki yetu mwingine tena ni kama hayuko. So I don't know guys, I really don't know. So guys, that's where nimekuja hapa hivi nikikuwa na very very today I've come with a very sad news. With the saddest news that nimekuwa nikishangaa, kwani nini inafanyika? The guys, I really don't know. I really don't know. I really don't know about you guys, but kwa wale hayuko Kenya, you can just understand that what has been happening. Sasa kitu yenye niko nayo kama silaha is only this Bible. I don't know if the government is involved with this. Watu wengi wamekuwa wakinitext na kuniambia I think the government is involved, eh? Yeah. Hata mimi nimekuja nikaanza kufikiria ni kama the government is involved, eh? Ni kama the government is involved kabisa. So guys, that's what I came to say, and maybe to also have something here that maybe I'll be giving it out. Wengi wanaikumbuka. Unajua, since by this, since guys, since my life has actually changed a lot. Hata wengi wenyu mnaweza niona. Niliweza, I got my internship now. I got my internship. Yeah, I need to practice for another one whole year so that I can be employed. Eh? So the practicing inaendelea kufanyika. Itaendelea tu kufanyika for one year. Unajua udaktari si kama other jobs, lazima urudi wa kuone uko sawa, practitioners nini, juu unajua mambo ya ulevi. Hata wengi wenyu mkiniangalia you can see maybe sahii nang'aa, at least nang'ara ng'ara nang'aa because guys, niliacha mambo ya ulevi, niliacha mambo ya hizo vitu zote, raha za dunia achana nazo, they only destroy you. Mimi nilikuwa nakaa mtu kama mtu ako na 50 years. You can see my other videos nikiwa pale nikijifanya nikidhani niko na pesa mingi. At least now naweza sema sina pesa. Sina pesa but niko tu sawa. Okay, si ati niko sawa sawa that good that oh, I'm living in a mansion, nini, I have everything, I have money in my bedroom. No, it's just that saa hii kenye ina happen ni cameraman wangu sijui mbona anasumbua sumbua the camera. That's why nataka tu. So guys, unajua mtu ananishikia leo the camera is just a workmate, eh? So haelewi sana mambo ya camera, but nimesema tu anishikie, maybe niongee na nyinyi guys niwaambie. Yeah. So nilikuwa nasema guys, haimaanishi ati sahi I'm that rich, very very rich guy. No. I'm just that boy mwenye ana struggle na maisha na ana try to make it. Yeah. Yeah, and I actually appreciate so much my fans. I appreciate you so much for keeping me. Kuna wale wenye wako wanani motivate sana. They're just those fans who motivate you, they talk to you. And guys, if you wish to maybe to contact me, wengi wanajua namba yangu. My number is on the description. Unaweza finya that video ukienda pale kwa manini, you see my number. You can text me, maybe know me how things are, and those who can support me. Sisema, yeah, those who can support me, because this life is a journey. As nimewambia, most of you know that I'm namalizia internship yangu for like 1 year. So that means, unajua internship is, that doesn't mean that you're going to be paid. It just means that ukipata ni sawa, lakini usipopata ni hivyo. Yeah. So guys, kenye nilikuja tu ni that the main reason nilikama hapa hivi na niweze kuambia about unajua we have this thing hata leo nimekumbuka iko hapa hivi. This thing, this was the watch Wangwana used to use and know the direction that we are taking. Walikuwa wanajua our direction through using this. Na yeah, mara ya kwanza hii, this watch was for Dan, ilikuwa ya Dan. But Dan tulienda naye kwa, najua sahii we go to the same church. Tunaenda church moja, tunaomba huko, tunashiriki. Na tuliweza kuambiwa na pastor. One day maybe I'll tell my pastor, maybe we come to aweze kuwapreachia. Yeah, aweze kupreach at least awaambie maneno mazuri, ya. Akatuambia tumetumia ointment na akasema ikae hapa hivi. Hata hii imetoka tu church. Yeah, na Bible jioni, so unaelewa ile service ya jioni, because niliamua to dedicate my life to it. Yeah, that's how I made it. So guys, what I want to maybe tell you and encourage you guys is that keep praying for us. As we keep pushing, keep praying for us. We will be giving you any update we see. You see, tunataka tuhakikishe ile kila kitu kale leo ni by the way, basically guys, today nimekuwa very busy. Unajua for those who saw the wenye waliona live yangu ilikuwa jana, I told you about my eyesight. So I think I've been praying so much. Tangu the issue yenye nilitoka huko nayo with my previous life is that waliweza kuni affect my eyes, eh? My eyes saizi ziko very weak, very poor. Hiyo ndio hata mimi naweza taka mniombee kuhusu. Yeah, mweze kuniombea about that too. Because leo nimeenda OC wameniambia that maybe inafaa tena niende surgery. Na imeweza kunipea stress. Yeah, wale wenye wanajua, kuna watu wanajua how my eyes, nishaona mtu hapo hivyo ameniandikia Sanpaku eyes. Nikasema sawa, kuna mtu one of the fans ashainiambia. But yeah, I know I have sick eyes, but haikuwa imefika hiyo haikuwa imefika hapo. But nakuwa na issue na light. For those who know, maybe most of you maybe hawajui, but for those who know, they know that. Na nimeenda pale, wale wanajua Lions Hospital, wale wameenda hospitali, nilienda pale Lions Hospital wakaniambia they will assess me and maybe give me a surgery. So leo nilienda tu check up ni nini. So maybe I'll be waiting for the result maybe on Wednesday ndio nijue, juu niliweza kufungwa macho moja, unafungwa hii, unapimwa, unapimwa, unapimwa. Na jana venye niliingia live watu walikuwa wanashangaa mbona siwezi nini. Kuna wenye waliingia live yangu jana. Kwanza siwezi soma ile the text messages. That was the issue. Na niliwaambia I'll go to the hospital na nimeweza kuenda. And that's what happened. So guys, I just want you to guys to pray for me for where you are. That's all that I can ask. Best. Support me in any way that you can, because everything we try, we push. Everything we try, we push. We push. Unaniambia And wale wengi wengi wanaendelea kuniambia, "Kamau, you need to do this." Unajua by the way, ukikaa pale na uweze kuniambia fanya hivi na hivi na hivi, that's how it's making me stronger. Because mimi hakuna siku moja niliamka na nikasema ati no, I want to get out of this or I want to know. Nilikaa hivi na people wakaniambia, "Kamau, you need to change." Unaona? Wakaniambia, "Kamau, you need to change and go and follow this direction." And that's what I followed. Yeah, and I just want to thank those who wamekuwa wakisimama na mimi hivyo. Yeah. Thank you so much, guys. May God bless wherever you are. If you're not in Kenya, you are somewhere maybe working. May God bless your hustles. May God, I just want your life to also change like mine. You know, my life, wale waliniona. I used to see people wanasema I used to wear one cloth. I had money but unapata nguo unaweza vaa ni moja, hata si safi. Yeah? My hair was like very, very, very dirty, very dirty. Was that, yani ulikuwa unakaa hivi unasema, "Hey, huyu jamaa kwani ako aje?" So guys, thank you so much. May God bless you and amen. Amen. And for those asking for my contact, find it on the description of the video. Iko hapo tu juu. Ukiclick video, ukiclick pale for Kamau wa Kamau sing my bio, pale vile unaonanga my bio ni utaona tu jina yangu iko pale kwa description. Wengi wanakuwa wakiniuliza, "Oh, how can I contact you?" Yeah, that's how you can contact me. And in Jesus' name I will be very thankful for you. Amen. Bye bye, guys.